Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Hii hapa Jumatano njema kabisa, hii hapa kumekucha kama kawaida, mpenzi mtazamaji. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha siku njema hii ya Jumatano tarehe 29 mwezi wa sita. Mwezi wa sita upo nchani kabisa. Mpenzi mtazamaji, unakimbilia mwishoni mwishoni kabisa hapa mpenzi mtazamaji, leo hii Jumatano. Mpenzi mtazamaji, karibu nikuletee magazeti haya hapa ambaye yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Kama ilivyokuwa ada, basi tunaanza na gazeti hili hapa la Mwananchi. Wanakwambia RC Mbeya bariki, anakwambia hakuna kulala Mbeya. Serikali imesema haitapiga marufuku mabasi madogo ya abiria yanayofanya safari. Anakwambia Majaliwa aonya vigogo, anakwambia wapigaji kabisa. Chadema kina Mdee Krotin tena. Mafuriko ya watalii jijini Dar es Salaam pamoja na Arusha yamejaa kutokana na Royal Tour hiyo. Anakwambia tumesikilizana, ni Rais Samia pamoja na viongozi wa ACT Wazalendo. Wanakwambia TPDC kujenga vituo vya gesi kwa magari. Gazeti la michezo ile ya Mwana Sport wanakuambia liwalo tunaliwe, sabu kibao za vidole za tawala kambini, Mayele mpole gumzo Yanga kumaliza kibabe, Nabi moto unakuja pale. Nakwambia Simba pamoja na Yanga Sport Club ni Agosti 13 kwa Mkapa. Haya sasa chuma hiki hapo. Wanakwambia usajili mpya ndani ya Mwana Sport ukurasa wa 7 unaikuta vizuri kabisa gazeti hili hapa la Mwana Sport. Wanakwambia liwalo na liwe. Majira wao wanatuambia Majaliwa ataka usimamizi wa fedha za halmashauri, Chadema wazidi kumvaa Spika Tulia. CDF azidi kuzindua miradi ya lala salama, wanaojifanya mawakala wa Freemason mbaroni. Ukurasa nyuma Majira anakuambia pazia ligi kuu NBC kufungwa leo, rais wa FIFA awapongeza Yanga kutwaa ubingwa. Gazeti la Uhuru wanakuambia Rais Dr. Mwinyi amwapisha jaji mkuu pamoja na majaji. Rais Samia afanya uteuzi tuma, anakuambia athibitishwa TSN. Anakwambia Ndeme awaonya wanaopotosha wanaohama hifadhi ya Ngorongoro. Pia anakwambia ruksa za kiuchumi haijapata kutokea, mauzo ya nje yaongezeka hadi kufikia dola bilioni 10 za Kimarekani ikilinganishwa na dola bilioni 7 za awali. Idadi ya watalii wanaoingia nchini nayo imepaa, kwani Dar es Salaam asilimia 285 na Arusha asilimia 340. Filamu ya The Royal Tour yaelezwa kuchochea kwa kasi zaidi mafanikio hayo. Russia kuongeza idadi ya kampuni za uwekezaji Tanzania. Wanakwambia neema vijiji vyote kupata umeme Disemba hii hapa. Majaliwa ataja idadi waliohama Loliondo, asema wamefika 1497. Pia yumo aliyekuwa naibu waziri mbunge pamoja na madiwani. Ukurasa wa 3 unaikuta vizuri hii hapo habari. Ukurasa wa nyuma nakwambia hapa idadi ya timu zitakazoshuka daraja moja kwa moja kutoka ligi kuu, timu 5 kusuka au kunyoa. Anakwambia timu zilizopo katika janga la kuteremka daraja ni kuanzia nafasi ya 11 inayoshikwa na Dodoma Jiji yenye pointi 32, Mtibwa Sugar 31, Ruvu Shooting 31. Anakwambia Stumai Muki atamba kumchakaza Mkenya. Mobeo apiga debe uwanja mpya wa gofu. Sala bye bye pale Liverpool. Raia Mwema ili hapo nakwambia mawaziri waitesa serikali ya Samia ni waliotumbuliwa waziri, nyendo zao zafuatiliwa. Selasini ajibu mapigo CCM kwa fukuta. Waliopanga uongozi shina na matawi kukiona cha moto waelekezwa ngazi ya kata pamoja na wilaya. Neema nchini yaletwa ziara za Rais Samia nje, filamu ya Royal Tour. Ukurasa nyuma nakwambia Yanga wapongezwe kwa basi si kuwaponda Simba kwa fuso. Nakwambia ubingwa wairejesha Yanga soka la Afrika.
Habari Leo wanakuambia Samia ateua mhariri mtendaji pale TSN. Tanzania yazidi kuchanua kiuchumi. Anakuambia uwekezaji mauzo ya nje yaongezeka kwa kasi. Royal Tour yachangia safari za ndege. Anakuambia hoteli za kisasa zaongezeka. Matapeli wanaojiuza mitandaoni mbaroni. Na pia ataka minara ya mawasiliano ilindwe na itunzwe. Majaliwa atoa maagizo 9 fedha za halmashauri. Mwigulu si rahisi mafisadi kupenya msamaha wa uwekezaji. Ukurasa wa 4, ukurasa wa nyuma gazeti la Habari Leo hili wanakuambia wasanii kula kombe la dunia, ligi kuu inaisha na utamu wake. Ligi kuu 2022-23 kuanza Agosti 17. Nipashe wanatupasha kwamba ziara ya Rais Samia ughaibuni zalipa uwekezaji. Serikali ya bariki kusamehe kodi ni kwa walipaji mahili. Hoja kinzani zaibuliwa. Ukurasa wa pili vema kabisa wanaikuta hiyo hapa habari. Mbunge ashtukia jambo idadi ya watalii pamoja na mapato. Polisi ya nasa watuhumiwa na utapeli mitandaoni. Ukurasa nyuma wanasema hapa Lewando ni suala la muda tu. Origi hatua rasmi AC Milan. Pazia ligi kuu anakuambia kufungwa leo, timu 5 za pambana kutoshuka daraja msimu mpya. Wamachinga anakuambia TMDA yakamata dawa za mamilioni zisizo na usajili pale jijini Dar es Salaam. Msipotoshe kabisa. Ngorongoro anakuambia wahama kwa hiari, Loliondo hakuna anayehama. Majaliwa tumeona clip moja eti ng'ombe wamekufa Loliondo, hakuna malisho, si kweli. Tumeweka alama katika eneo la Loliondo ili watu watambue na hatukujenga uzio. Hadi kufikia Juni 20, 2022 watu 1497 wamejiandikisha kwa ajili ya kuhama kwa hiari kutoka ndani ya hifadhi ya Ngorongoro kuhamia katika kijiji cha Msomera wilayani Handeni pale. Shirika la Posta Tanzania kusafirisha sampuli za kibiolojia. Nchi imeanza kufunguka tena. Ziara ya Rais Samia nje ya filamu ya Royal Tour zaanza kuleta matokeo chanya. Uwekezaji wa ndani waongezeka kwa shilingi trilioni 20 huku mauzo ya nje yafikia shilingi trilioni 23. Hoteli ya kitalii zilizofungwa zaanza kufunguliwa, wageni wakifurika. Ukurasa nyuma nakwambia bodi ligi kuu yatangaza ratiba ngao ya hisani ya ligi. Manara, Yanga imewahi kuchukua ubingwa wa ligi mara tatu bila kufungwa. Jamvi la habari hili hapa nakwambia Majaliwa awapa rungu mamea pamoja na wenye viti halmashauri. Rais Samia afanya uteuzi 7, awataka wasimamia vizuri matumizi ya fedha zitakazofanywa na zinazotokana na serikali kuu. Anakwambia zimeanza kulipa ni ziara ya Rais Samia nje ya nchi na utengenezaji wa filamu ya Tanzania The Royal Tour. Hoteli za kitalii jijini Dar es Salaam, Arusha, Zanzibar zafurika wageni. Uwekezaji wa ndani, mauzo ya nje ya paa kwa kasi ya ajabu. Watu 23 wakamatwa na uhalifu wa mitandaoni. Ukurasa wa 8 unaikuta habari hii hapo. Ukurasa nyuma nakwambia Bara MC Nay wa Mitego walinitafuta tukayamaliza. Ligi kuu msimu mpya kuanza Agosti 17. Nabi apiga marufuku wachezaji kuendeleza sherehe. Wanakwambia hapa rasmi Msebia kocha mpya pale Simba. Mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, tumefikia kikomo cha magazeti yetu haya hapa ambayo tulikuwa tumekuandalia leo hii siku ya Jumatano tarehe 29 mwezi huu hapa wa 6 mwaka ni wa 2022. Sisi hatuna la ziada bwana, tukutakia asubuhi njema, tukumekucha salama na salmini popote pale ulipo nchini Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika duniani kote. Basi hapa ni Mkatavi TV kutoka Tanzania, Katavi. Nikutakia asubuhi njema.